Ni Planet Bongo. Bongo.
Bana, tuko na Chin Bees pia by the way. Mmoja kati ya vijana ambao wana vibe lao wanapokaa katika kazi yoyote ile.
Hey, hey, hey.
Chin Bees mwanangu, unajua mambo
Tababa ye.
Wow.
Fresh.
yako yanaenda sana.
Fresh baba.
Alafu unajua kitu kimoja mimi ninavyofahamu muziki wa trap, kwa nilivyofuatilia ulitokea kwenye Crunk ambapo ni TI, baada ya pale wakaja sasa watu wengine na wote hao ni kutokea Atlanta, si ndio?
Yeah. Kuna Gucci jamani, kuna Gucci hapo nyuma, kuna Gucci, kuna Gucci hapo nyuma.
Tanzania muziki wa trap wewe ukuta kufanya idea vipi, imetokanaje, why you doing it? Nielezee.
Kama sisi hapo hivi.
Tukizungumzia trap music, unajua kwa mimi hapo unaweza kaniita king of it. Sababu mpaka sasa hivi I'm doing good.
Unajiita.
Mbona unasahau gere ni
Yaani Niki kakaa hapa anajiita king wakati watu wamekaa hapa wewe.
Of course, of course, of course, of course. Me you can call me king of trap cause sikiliza, sikiliza.
Kujikingisha ni muhimu jamani.
Yeah, of course.
Sijiiti. Sababu nikisema najiita nitakuwa mimi mwenyewe nakuwa najiproud, unajua.
Yeah.
Mpaka kuna watu wananiambia mwanangu you have to, inabidi ujiite mwenyewe king wa hii kitu cause unaifanya perfect, au sio?
Chidi Benz anakuita kidevu.
Chidi Benz ananiita kidevu lakini nimekutana naye tumeongea tumeweka sawa, sio issue.
Chichini.
Oh, mtoto huyo.
Ah, Chidi relax.
Umeona?
Mimi nilikuwa airport nilitoka nikamwambia kuna mtoto anaitwa Chidi Bees, kuna mama yangu. Nikasema brother relax.
Yeye anasema kuongea lakini kikubwa ni kwamba tulishaweka sawa fresh, au sio? Ila tunachokiongelea ndio hivyo kwamba kweli watu wanapiga trap bongo, au sio?
Yeah.
Lakini kwa the way mimi nafanya muziki wangu ni tofauti na the way watu wanavyofanya.
Yaani inspiration inatokea wapi kwa nchi kama Tanzania? Kwa nini tusituchezewe magoma, mavitu vingine huko ambazo tumezizoea kitanzania?
Music it's all about creativity, unajua? Kwa hiyo unapo create kitu inabidi create kitu ambacho watu watapenda.
Tanzania hakuna ubunifu, is that what you say?
Kuna ubunifu na ndio maana kila mtu ana create kitu chake. Ushanisoma sasa
Cha
Ngoma
siwezi
kitrap ya
ngoja,
mimi sasa hivi
Atlanta.
ngoma za Wamasai hazina ubunifu mpaka
nikasema mimi ni create by Buddha wakati ishafanyika, unajua? Na create kitu ambacho bongo hakifanyiki ili kiwe kwangu.
Wamasai mzee, umetoka Arusha, Wamasai wana
So akifanyiki wakina Niki wameshakifanya. Yaani nataka nipate wewe concept yako wewe unavyoisimamia.
Sasa mimi nafanya trap music tofauti na alivyoifanya. Au ushasikiza ukaona kuna vitu vinafanana?
Sio kufanana lakini tuachane na hiyo.
Nijibu. Unajua kusema tuachane wakati haijaisha. Nakuwa hujawapa watu vitu.
Tunaachana vipi?
Trap music ninayofanya mimi hakuna mbongo yote anafanya.
Mbavu.
Ushamsikia nani?
Tatizo langu sio kuhusiana na nani anafanya au nani afanye. Nachozungumzia ni kwamba sio kitu ambacho ni chetu. Umeelewa? Kuna vitu ni ndio maana nimekuuliza Tanzania hakuna ubunifu.
Kwani hip hop ni yetu?
Ni ya kwetu, si ndio?
Kwani hip hop ni yetu?
Si kuna mtu
Hapana.
That's black music mambo.
ameiweka kikwetu.
Kwani
Kuna mtu ameweka ile hip hop kiubongo bongo.
Ile ni mziki. Ngoja kwanza Fifi, ngoja Fifi,
Naiua hii mic.
subiri kwanza, subiri.
usimkwepe, usimkwepe.
Wawili tu hapo.
Subiri. Hip hop, trap music pia ni black music.
Ile ni black music.
Wawili tu hapo. Hapo wawili tu jamani. Naomba glasi yangu ya maji hapo tafadhali.
Umesikia? Hip hop ni utamaduni umetoka Marekani, ndio ni wa mtu mweusi, lakini walioleta ni wakina nani?
Sawa. Watu weusi Marekani.
Wewe umeiletaje kwetu?
Sisi ngoma zetu tunajua kuna mdumange, kuna nini, sio hip hop.
Oye, sawa.
Umeshanisoma?
Naomba Fifi ulize tena swali lako kwa mara ya tatu na ya mwisho.
Yeah.
Swali hilo kuna sehemu ndogo mnapishana.
Hebu aulize labda vizuri.
Swali langu.
Hebu uliza sasa.
Kwa mimi ninavyoielewa trap.
Ndio.
Yeah.
Umeelewa? Ni mziki ambao umepatikana inspiration nje na watu wanaofanya sana sasa hivi ni Atlanta.
Atlanta.
Okay.
Huyu ni bwana ni Mtanzania. Ni kwamba Tanzania hatuna creativity. Hujaona kitu ambacho Tanzania tunaweza tukachukua, sijui kuna hizo mamdumange, kuna manini, ukakitengenezea wewe, ukaenda kuchukua vitu vya ATL kule.
Ukaiba.
Mama, mimi nafanya kila aina ya muziki kama unanifuatilia. Nishaimba Zuzu.
Nimependa hiyo mama.
Umeshanisoma?
Kama hata kunipiga kofi.
Anajaribu kwanza kutuliza hii situation ikae sawa.
Umeshasikia mama la mama? Nimeshaimba Zuzu. Zuzu ni zuku rumba. Umeshanisoma? Nimeshaimba mangoma kibao. Umeona kuna pakaza huko nishafanyaga hip hop.
Ila unajiita king of Zuzu, unajiita king of trap.
Kuna simanzi. Subiri, subiri. Kwa sababu ngoma nyingi ambazo nazifanya ni trap music. Alafu mimi sijiwekeagi boundaries katika muziki wangu.
Oh yeah.
Mimi nafanya muziki ambao mimi mwenyewe moyo wangu una feel na hata nikiupeleka kwa Watanzania watu wata feel.
Kama Zingambwe vile.
Trap music ninaifanya mimi, nafanya Kiswahili, sifanyi Kiingereza.
Yeah.
Umeshanisoma? Na watu wana feel kutokana wanakielewa kitu ambacho mimi nakizungumzia pale. Lakini ningekuwa napiga zile wanazopiga kama Atlanta wanaosema wasingefeel. Mimi trap unaoifanya hata wao wenyewe Atlanta wakisikia wanauliza what is this? Umeshanisoma?
Ina uswahili kidogo.
Kwa mfano ukiangalia Ruba kama Ruba na ng'ang'ana nang'ang'ania ile ina Uafrika mwanzo mwisho.
Ng'ang'ana.
Oh yeah.
Umeshanisoma? Uwezo ukasema kwamba eti mtu kama Future anaweza akaimba vile eti kama Ruba na ng'ang'ana nang'ang'ania. Ile ni Kiafrika kabisa, hata mtu akisikia anasikiza ile pale ina maadhi ya kibongo.
Watu wanajitetea.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa Chin Bees.
Haya.
Akati na
Sawa. Relax kidogo blaza.
Yeah.
Shughuli ulifanya ni kubwa sana. Vuta hatua moja nyuma, mguu pande, legeza mwili. Alafu tarudi baada ya dakika 0.
Zile zote kali.
Hii Ni Planet Bongo.